Naam, haujambo. Hebu naomba muda huu tu refresh kidogo minds kwamba tujue, je, ni kweli Tanzania wapo mafisadi? Au je, ni kweli Tanzania wapo wezi wa mali za umma? Kama ni kweli, basi naomba utatoa hoja yako. Mimi nasema si kweli. Tanzania hakuna wezi wa mali ya umma. Kwa nini? Sababu yangu ya kwanza ni kwamba mali ya umma ni ipi? Na nishawahi kusema huko nyuma kwamba sisi Tanzania tulishapata uhuru. Kwa hiyo kwa sasa inatakiwa watu kula matunda ya uhuru, na ndicho wengi wanachokifanya. Watu wanakula matunda ya uhuru kwa sababu uhuru tulishaupata tayari. Na ndio maana unakuta kabisa hata kuwajibishana kunakuwa sio rahisi, kwa sababu tunafahamu kwamba uhuru tulishaupata na sasa ni kufurahia matunda ya uhuru. Na ndio maana niliwahi kusema kwamba kwa hapa tulipofikia kama Tanzania, huduma za afya watu wanapaswa kutibiwa bure. Na nipongeze sana pia serikali ya Zanzibar kuanza kutibu watu bure, na hata Tanganyika pia inapaswa kuwa hivyo hivyo, kwa sababu pesa tunazo, rasilimali ambazo ametupa Mungu wetu tunazo, labda iwe tu ni swala la kuamua. Na ndio maana hata magari ya kifahari tunayo, majumba ya kifahari tunayo, ofisi za kifahari tunazo, kwenye maakaunti, kwenye nyumba zetu pesa tunazo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hakuna mwizi wa mali ya umma katika nchi ya Tanzania. Na mtu yeyote ninadhani anayesema kuna wizi wa mali za umma, basi huenda hanufaiki na hizo mali. Hebu tujiulize, je, huyo mtu anayeonekana kwamba ananufaika, yuko serikalini, ananufaika na mali za umma, angekuwa ndugu yako na wewe unanufaika naye, je, angekuwa mwizi au ungemwita na akili? Kuna siku nilikuwa kwenye daladala, nasema masheri yanaota, wizi umekuwa mkubwa, magari yananunuliwa ya kifahari. Mimi nikauliza tu jambo moja kwamba je, huyu anayenunua majumba ya kifahari, huyu anayenunua magari ya kifahari, huyu anayeotesha vituo vya mafuta, huyu anayejenga kila kitu, tunamuona kama ni mwizi wa mali ya umma. Lakini je, huyo mtu angekuwa ndugu yako, angekuwa mtoto wako, angekuwa baba yako, angekuwa mama yako, je, angekuwa anaitwa mwizi wa mali ya umma au ungemwita na akili? Kabla sijatoa hoja, mimi ni msomaji wa vitabu. Yaani ni mpenzi wa kusoma vitabu. Wengine wanaweza kusema kwamba ni mlevi wa kusoma vitabu mbalimbali. Kikiwepo kitabu hiki, kuna kitabu hiki cha Ujamaa ni Imani. Tukumbuke kwamba nchi yetu inajinasibu kwamba ni nchi ya ujamaa. Lakini kipo kitabu kingine kinaitwa Vijiji vya Ujamaa. Nadhani wale wenzangu na mimi wamewahi kuviona vitabu hivi, na wengine wamewahi kusikia kitu kilichoitwa Azimio la Arusha, na kimeandikwa hapa ndani na Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, kuhusiana na mambo haya. Naomba nikusomee tu kwa uchache angalau katika mwongozo katika kitabu hiki cha Tanganyika African National Union, vitabu vya Darubini namba 2, kwamba Azimio la Arusha lasema hivi: tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tunyonywe, tuonewe na kupuuzwa. Sasa tunataka mapinduzi, mapinduzi ya kuondoa unyonge, ili tusionewe tena, tusinyonywe tena, na wala tusipuuzwe tena. Hiki ni kitabu ambacho kinaeleza swala la Azimio la Arusha, ndio msingi wa Azimio la Arusha, lakini ikawepo tena baadaye Azimio la Zanzibar Ambao Azimio la Arusha likaenda kuvunjwa hapo. Kwa misingi hii ya Azimio la Arusha, samahani, kwa misingi hii ya Azimio la Arusha kwamba tumenyonywa vya kutoshwa, tumepuuzwa vya kutosha. Leo hii nani anasema amepuuzwa vya kutosha, ameonewa vya kutosha? Kama hayupo, mimi ninasema kwamba nchi yetu ya Tanzania hakuna mwizi wa mali ya umma, bali wanakula matunda ya uhuru. Kama wewe unasema wapo wezi wa mali ya umma, tafadhali dondosha comment zako hapa chini katika comment selection, ueleze kwa nini unadhani wapo wezi wa mali ya umma hawali matunda ya uhuru. Tusomeshe watoto waende huko wakatuletee matunda ya uhuru. Karibu.